Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Leo ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa sita, tarehe ambayo imefanyika sherehe fupi, sherehe ya 40 ya mtoto wa msanii wa muziki wa Bongo Flava Marioo pamoja na Paula. Kama ambavyo unaweza kutazama hapo, baba na mama wakiwa wanaimba. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuzaa na mtu ambaye unampenda. Hamna kitu kizuri kama kuwa na mtoto na mtu ambaye mmeshibana kindakindaki au kiundani kabisa. Ukitazama video unaona furaha kwa wote wawili wazazi, lakini pia furaha kwa hata watu ambao wamewalika. Mfano mzuri nimemuona Aba pia kwenye video akiwa na furaha. As you know, pia ni siku 40 zimepita tangu Marioo pamoja na Paula wabarikiwe mtoto, na siku zinaenda kiukweli. Siku 40 si ndogo ndugu yangu, so ni mwezi na siku kadhaa, na leo wameamua kufanya sherehe fupi kwa ajili ya kumtoa mtoto wao. Na sherehe hii kitu ambacho kimenishangaza, kimenishtua kwa kiasi fulani, Marioo hajaalika watu wengi, lakini pia hajataka kamera za waandishi wa habari. Yeye kaamua kufanya tu ka private fulani hivi, kaita watu wake kadhaa, familia yake, marafiki zake, wakiwepo wakina Aba, wasanii wenzake kadhaa, wakina Jaiva, wakina Conboy na wengineo. Lakini pia ukitazama hapo unamuona Kajala naye akiwa na furaha. Unajua Kajala sasa hivi naye ni bibi, kama ambavyo tunaona kwenye mitandao ya kijamii anajiita yeye ni sexy bibi. Aha. Unajua kuwa bibi kwenye of course kumwangalia Kajala kumradhi, unaona kabisa bado umri wake unaruhusu, yani bado yupo kwenye ukijana fulani hivi. Lakini Paula kasema hapana mama, relax na kuletea mjukuu. Kwa hiyo kuna vitu inabidi uvipunguze na vitu kama hivyo. Sasa hem, tazama hizi video vizuri, unaweza kuona ni kiasi gani wazazi hawa wawili wana furaha, lakini pia hapo unaweza kuona baba na mama wakiwa wamembeba mtoto wao. Unajua ni jambo la kheri sana, kama ambavyo nimesema hapo awali, kuwa na mtoto au kuzaa na mtoto na mtu ambaye mnapendana. Unajua kuna ile mtu unakuwa kwenye mahusiano na mtu alafu bahati mbaya umebeba ujauzito, unakuja unazaa, alafu unakuja kushtuka baadaye, mbona mwamba simuelewi, au mbona mama usimuelewi, nimezaa naye kimakosa. Na hapo ndipo ambapo tunakuja tunawapata watoto wa mitaani. Lakini kama ikitokea mmeridhiana, mmependana na mkaja mkapata mtoto mkiwa mna malengo, yani mkiwa wenyewe mmesema kuwa this is the right time ya kuwa na mtoto, basi inakuwa ni raha sana, au sio? Muda wa maokoto ukafika bwana. Marioo akawa anatunzwa hapa na msanii kutoka nchini Burundi Mr Champagne, akiwa anamwaga elfu tano, hizo ni elfu tano, elfu tano ni dola dola, mbona kama hizi ni elfu tano, elfu tano bwana. Lakini pia ukitazama hapo unaona Lamata akiwa anamtunza bibi. Bibi anatunzwa na Lamata. Lamata ametoa kibunda hapo anamtunza bibi. Unajua hii ni furaha sana ukiwa na marafiki ambao wanajielewa, wanaelewa. Unajua tuchague marafiki jamani. Kuna rafiki yangu mmoja leo kuniambia, Niki, nionyeshe marafiki zako nikwambie future yako. Hii ina maana kuwa marafiki zako wanaweza wakadefine future yako. Future yako pia inaweza kawa ipo mikononi kwa marafiki zako. Sasa inategemea ni marafiki wa aina gani ambao wewe una hang nao, au sio? Tazama hapo Kajala yuko na shoga yake. Hii yote tu ni kwa ajili ya furaha ya mjukuu wake kutoka au kumaliza 40. Sasa mjukuu wake atakuwa huru sasa kutoka kwenda sehemu mbalimbali. Ila tukiangalia vazi la Kajala, Kajala amependeza of course, kama ambavyo unaweza kutazama akiwa anacheza hapo. Sasa wakati tuna enjoy Kajala akiwa anacheza, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Unaambiwa kuanzia spin ya shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda tu kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Ukishafika pale unajisajili. Ukishajisajili unaanza kucheza mchezo wote ule wa kasino kuanzia shilingi 500. Na habari njema zaidi ni kwamba unaambiwa kuna milioni 1 inatoka kila siku. Hii tukiachana na ule ushindi ambao utakuwa unaupata kila ukicheza mchezo wa kasino, kuna milioni 1 ipo kwa ajili yako, na hii itatolewa kwa watu watano. Wa kwanza atachukua 300,000 mpaka mtu wa tano. Ni nani amekuambia pesa kama hizi zinatoka kwenye betting nyingine zaidi ya PMBet? Jisajili sasa kupitia pmbet.co.tz. Sasa ukitazama Kajala ipo na mashoga zake mashosti wakiwa wanacheza. Unajua Kajala kweli ni sexy bibi, mimi simpingi, na hii ni siku nzuri sana kwake na kwa familia yake na of course kwa mtoto wake Paula. Tazama hapo, au ndo masexy bibi wenyewe. Hebu dondosha comment yako hapo chini na uniambie what do you think? Bana, huyo ni Abbah Process, ni producer ambaye anafanya kazi kwa karibu sana na Marioo, lakini pia yupo na wasanii ambao wanapatikana Bad Nation, lakini pia na Abbah Music. Marioo bana, kwenye hii sherehe yake amealika watu wachache, familia yake na baadhi ya wasanii wake, wale wasanii wake wa karibu sana, kwa sababu sijaona kama wakina Jux, wakina Harmonize, hao wote sijaona. Lakini pia hii ni tukio la dua, as you know, leo ni siku ambayo mtoto anatoka, kwa hiyo haikutakiwa kuwa na siku kuwa na mambo mengi sana, sijui muziki na vitu kama hivyo. Leo ilikuwa ni siku fulani hivi ya dua, lakini pia kama ukitazama hapo bibi pamoja na mama walivyovaa inaonyesha kabisa leo ilikuwa ni siku maalum kabisa kwa mtoto wao, haikutakiwa kuwa na mambo mengi. So mimi nawapa shout out kwao, wameweza kulifanikisha hili kwa siri. Comment yako na uniambie ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye sherehe hii au 40 hii ya kutoka kwa mtoto wa Paula pamoja na Marioo, Princess Amara. Nini ambacho kimekuvutia zaidi? Naonyesha comment yako na utuambie. Mimi naitwa Nicky Tozi, until next time, bye bye.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.